Kwa sababu tunataka tukaribishe ujio wa Chako Music Group ambayo imeamua kumpa Enock Bella mkataba na kutaka kuanza kumsimamia kimziki na kazi zake kiujumla. Kwa hiyo sitochukua muda mrefu kwa kuongelea haya mambo. Wacha nimkaribishe Kent ambaye ndio representative kutoka Burundi, ambaye ndio kampuni yenyewe ilipo, aweze kutuambia zaidi kuhusiana na kazi hizi. Kent, karibu.
Asanteni kwa kuja. Tunawashukuru sana. Mimi naitwa Kent ambaye ndo manager wa Chako Music Group Burundi. Kampuni ipo sehemu nyingi, ila kwa Tanzania tumependelea kutumika pamoja na Enock Bella. We are company of management. Tuna wasanii wengi sana, wengi, ila kwa sasa tumependa kuanza na East Africa. Burundi tayari tuna wasanii, na hivi tumeingia Tanzania kuangalia vipaji ambao vinaweza na kwa vipaji ambavyo vinaweza directly tumemwona hapo ndugu yetu Enock. Yeah. Enock Bella ni msanii ambaye yuko na kipaji tumekiona, na pia ana sauti ya kipekee. Kwenye future program zetu tumeona tukitumika na huyu msanii pana sehemu tutafika naye ambayo Watanzania hawakuwa wanafikiria. Na about kumchukua Enock, tuna sisi samani Kiswahili changu si poa. Tunawafuatilia sana music ya Tanzania, tuwafuatilia kwenye social media, mitandao tofauti, bloggers, radio, TV, na historia ya Enock Bella tunaifahamu. Tunafahamu wapi alipotoka na kwa sasa yupo wapi na nguvu zake tunazifahamu. Sasa tumekutana ni msanii ambaye ana kipaji kinafichwa, inabidi sasa tukitafutie nafasi Watanzania wote wakione kipaji chake hadi East Africa na Afrika nzima, why not na dunia nzima. Yeah. Yani kwa sasa tuna wasanii wawili, na kwa East Africa tuna wasanii wawili, Nigeria pia tuna wasanii anaitwa Currence Baba, ambaye anaishi Australia. Nao tuko kwenye harakati za kuandaa release zao kuzitoa soon as soon. Ila kwa sasa ningependa tuongelee about Enock Bella na kitu gani ambacho tunaenda kumfanyizia soon. Yeah.
Cha kwanza napenda kwanza kwa kuanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa nguvu leo hii nipo tena katika wakati mwingine, kipindi kingine. Nilijua mara ya kwanza kwamba kwa kitu ambacho nilichokifanya basi kingeishia pale ambapo mimi naweza, yani pale ambapo mimi najitahidi kufikisha muziki wangu, lakini kumbe sauti yangu ilikuwa naipaza kwa kuifikisha mbali bila mimi mwenyewe kujua kwamba wapi nafika. Leo hii naona kwa pale ambapo nilipokuwa najitahidi kufikisha muziki wangu, watu wengi walikuwa naona na wanapokea na walikuwa wanapenda na walikuwa wanajiuliza ni vipi atatumia njia gani kuweza kunipata Enock Bella. Leo hii mpaka kutokea mabwana hawa ambao wametokea Burundi kuja kufanya kazi na mimi, kupenda kufanya kazi na mimi katika moja au lingine kupitia music, si kitu kidogo. Inaonyesha ni jinsi gani kwa vile ambavyo mimi harakati zangu nilivyokuwa nazipeleka na Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa anaona kwa kile kile changu ambacho nilichokuwa nakiweka katika muziki wangu na harakati zangu, hustling zangu katika music. Ningependa kwa kumshukuru Mungu kwenye hilo. Alafu kingine pia ningependa pia kuwashukuru hawa mabwana kwa sababu pia wameona kitu ambacho mimi nilicho nacho, na ndio maana wameamua kutoka mbali huko walikotoka kuja kuorganize pamoja na mimi, kukaa pamoja ili mradi kuweza kutengeneza mziki ambao endelevu na sio mziki ambao utaishia kati. Mikakati yao ni mizuri, tumeongea sana na nimesoma baadhi za contract zinaeleza vizuri, na pia kingine Tukamtafuta pia msemaji atakayekuwa msemaji kwa Enock Bella pindi ambacho hawa bwana watakapokuwa mbali. Bwana Tony Blaze yeye ndiye atakuwa msemaji wa Enock Bella pindi ambapo Kent na kampuni ya Chako Music pindi inapokuwa mbali, yaani inapokuwa mbali na mimi, kwa hiyo ndiye atakuwa msemaji hilo swala. Kwa hiyo na nawashukuru pia. Kwa humu ambapo nimesoma kuna percentage ndogo ambayo kwake ipo pia.
Okay.
Ya, yeye ni kama, kwa sababu siku zote huwezi ukamdharau yule ambaye amekuzalisha. Yaani yule ambaye amekufanya wewe ukawa bora. Kwa hiyo lazima umpate thamani yake, kwa sababu yeye ndiye aliyokufanya wewe leo hii uonekane. Ama jamaa usingeweza kuniona bila mkubwa. Kwa hiyo nafasi ya mkubwa ipo pale pale.
Okay.
Cha kwanza, mikakati ambayo aliyoiweka Chako Music ni mikakati endelevu na mikakati bora, kwa kuwa kwanza nimeona jinsi gani wao wamejitokeza upande wangu, yani kumaanisha kwamba kuwekeza tayari wameshaiwekeza, yani wameshawekeza huko aliko, ila walichotaka kwanza ni makubaliano kati ya mimi na wao, ni taafiki. Kama endapo ni taafiki, basi wao baada ya kusaini contract zao ndipo watakapo sasa kila kitu kitakachokuwa tayari, yani kwa upande wangu mimi
Jukumu lao hasa kwako ni nini?
ya juu ya kusupport muziki wangu, kusafirisha mbali, kunitangaza kimataifa na sio kitanzania tu, kunitangaza Afrika na nje ya Afrika, kwa sababu wameona kwamba nina sauti pekee, nina kitu cha utofauti ambacho hata leo kikitoka Tanzania kikienda Afrika kinauzika.
Okay. Ilikuwaje?
Siku zote mtafutaji huwa riziki pale ambapo anatafuta. Unapoona jambo la tofauti, unatafuta fikra nyingine, unatafuta jambo lingine ambalo linaweza kukufanya ukawa imara zaidi. Sikuridhishwa na vitu ambavyo wao walivyokuwa wanavifanya, na nikawaambia hatuwezi kufanya kazi endapo nipata management nyingine nafanya kazi. Na ndio maana muda mwingi unaona niko mwenyewe kama solo, mimi mwenyewe sina management. Kazi zangu kaona naziendesha mwenyewe. Unapoona yani ngoma ya Enock Bella inafanya vizuri kwa TV ama radio, basi ni Enock Bella ni mkono wake mwenyewe na sio management ya yoyote. Kwa hiyo kujitokeza kwa mabwana juu ya kufanyaji wa kazi kati yangu mimi na wao hakuna kipingamizi, kwa sababu nimeridhishwa na vitu ambavyo wamevizungumza. Na ndio maana hata awali wakati nikiwa nafanya interviews na media nyingine, walipokuwa wananiuliza kwamba Enock, kuna watu wengi ambao wanahitaji kufanya nayo kazi na wanatamani, na wengine pia inawezekana wameshakufuata, nini ambacho unachokihitaji wewe, yaani kwako wewe nini yani kifupi, si niseme kwa lugha rahisi, ni kitu gani unachokihitaji kwa management ambayo wewe unahitaji? Yaani ni kipi ambacho unachokihitaji kwenye management ambayo unaitaka? Nikamwambia endapo tutakaa tutakubaliana. Sikatazi management kuja kuonana na mimi, ije tuzungumze, tukikubaliana tunafanya. Kwa hiyo wengi hawakutaka makubaliano, wengine walitoa ahadi, wengine wakawa wanasema tu bwana nitakutafuta kesho, wengine bwana bwana Enock bwana nakupigia basi muda si mrefu, wanapita njia. Sasa mpaka nikawa najiuliza, inawezekana labda si bora kwenye music, inawezekana labda sifanyi kitu kizuri, ndio maana watu hawaji kukaa pamoja na mimi kutaka kutengeneza muziki wangu. Kumbe Mungu ana sababu zake. Kuna njia nyingine tofauti ambayo Mwenyezi Mungu mtu anamwandalia pindi anapomwona anapata adhabu. Leo hii naona mapokezi ambayo sasa hivi nayapata si madogo, ni makubwa. Mtu kutoka Burundi kufunga safari zake kuja Tanzania kuja kuonana na Enock Bella kwa ajili ya kusaini contract.
Kutokea
Inawezekana, ndio maana pia akamweka msemaji wa Tanzania ili
huyu ni msemaji tu, lakini unahitaji kusupport.
hatoshi, lakini huyu jamaa yeye ndio atakayekuwa anacheza pati zote. Yeye anacheza pati zote kwa sababu kwamba wiki atakuwa yuko Burundi, wiki atakuwa yuko Tanzania kwa ajili ya kucheck idea, yani kutengeneza idea nyingine kwa ajili ya Enock Bella. Yani kuhakikisha Enock Bella wapi anapofika. Dhumuni lao mpaka kufika kwangu, na maana sio kunipotezea au sio kunipoteza, juu ya kutaka kunitengeneza nikawa mbora. Ingekuwa labda ni hao pia ni kutaka kunipoteza na kutaka kuniharibia career yangu, basi wasingetoka huko walikotoka kuja kukutana na mimi kwa ajili ya kuzungumzia vitu kama hivi.
Okay. Management ya
Kama wasipofikia vigezo, basi inaweza kuvunjika pia, kwa sababu hakuna baya eti likawa endelevu. Siku zote zuri ndio inakuwa endelevu siku zote, baya haliwezi kuendelea. Ndio maana kwenye ukweli ukiingiza uongo, uongo hauna thamani. So hapa kitu ambacho kilichojiaminisha Hiki ambacho nacho kisaini, lakini nikiona kuna vitu ambavyo viko tofauti, pia unaweza kuvunjika kwa makubaliano pia.
Contract ni ya muda gani?